Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
What's good, what's popping? Karibu sana kwenye Bright No. Jina langu ni Man himself Wins DMA and I'm here kutropishia zile story mob zote ambazo zinakuwa zina headline kila kona. Na story ya kwanza kabisa ni kutokea Kibongobongo, na leo nakutanisha na COSOTA, nazungumzia Copyright Society Tanzania, moja kati ya mamlaka ambayo inakuwa inasimamia haki miliki za wasanii nchini Tanzania, au sio? Na COSOTA mara baada ya kufika katika kikao cha kamati ya bunge hapa Dodoma, walitoa takwimu zao na kuweza kusema kuwa kuna kiasi cha milioni 100 zimetolewa na kuelekezwa kwa Professor Jay. Kwa inamaanisha kuwa Professor Jay amepokea kutoka kwa COSOTA kiasi cha shilingi milioni 100 kutokea Uganda, au sio? Lakini pia mara baada ya Professor Jay kupata hii taarifa, so Professor Jay aliamua kutweet hivi kwenye page yake ya Twitter: "COSOTA, mmekuja kwenye kikao cha kamati ya bunge na kusema uongo kwamba mmenisimamia mimi Professor Jay nikalipwa shilingi milioni 100 kutoka Uganda. Ukweli ni kwamba sijalipwa hata senti 5 na pesa zote amelipwa P-Funk Majani chini ya usimamizi wenu. Chini ya usimamizi wenu, wekeni vizuri hii kumbukumbu yenu, au sio?" Sasa hapa tunaona kuna hii hapa issue ya COSOTA pamoja na Professor Jay. Tayari tunaona P-Funk Majani naye amewekwa huyo producer wetu na nini, umeona. Lakini akukaa mbali huyu P-Funk Majani akaona da, mpaka hii hapa issue na mimi nimewekwa ya COSOTA na Professor Jay. Basi naye hapo akaamua sasa kutweet kama comment kwenye page ya Professor Jay na kuweza kusema hivi: "Mbunge kweli roho inakuuma, nikipewa haki yangu, kazi ni buni mimi, kesi nipambane mimi, bila sapoti yeyote, stress ni bebe mimi. Kwa miaka 3 hakuna ubunifu wala sauti yako iliyotumika. Unataka nini kama sio ulafi? Au leo hii wewe ndio P-Funk Majani, mtunzi wa muziki, composer, producer? Punguza tamaa kaka. Kwa miaka 19 umeweza kufaidika kwa kusindikizwa na muziki wangu, na huu ndio mwanzo. Mungu atanipa haki zangu zote katika safari yangu ya miaka 26 katika mziki. Sijaletwa duniani kuja kuwa mtumwa wa wasanii. Nilipowafikisha panatosha kabisa. Heshima yangu kwako imefia hapo." Umeona? Kwa sasa tunaona kabisa kuna ishu kubwa kati ya COSOTA pamoja na Professor Jay pamoja na P-Funk Majani, au sio? Sasa ni kitu kikubwa sana kwa sababu tunaona hapa katikati kutakuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana, misunderstanding au kutokuwa na maelewano kabisa kati ya P-Funk Majani pamoja na Professor Jay. Na watu ambao wanaweza kaliweka ili sawa hili jambo ni COSOTA tu anaweza kukaa katikati na kuweza kuzisuluhisha hizi pande mbili, kwa sababu hao ni washikaji wa miaka mingi sana kati ya producer pamoja na msanii wake, au sio? Lakini stori nyingine tena ni kutokea Unyamwezini, namzungumzia maandishi matatu USA, United States of America, na kutanisha na mtu mzima kwenye game, au sio? Namzungumzia Lil Wayne, au sio? So Lil Wayne ameamua kufunguka kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu lazima kwanza adondoshe funeral, au sio? Nazungumzia mazishi yake yatafanyika kabla ya mwisho wa mwaka huu, au sio? So mshikaji ameamua kufunguka hivyo na nini. So we kama ni shabiki wa Lil Wayne, mziki wake na nini, so kaa tayari kwa ajili ya rambirambi na nini, kwa sababu mwisho wa mwaka huu hapa lazima adondoshe funeral kubwa sana, lazima adondoshe mazishi makubwa sana ambao mimi sielewi yatafanyikia wapi, au sio? Lakini ni kutoe uoga tu, kwa sababu naona design kama umeshaanza kupata uzuri kwa namna moja ama nyingine is not a case, au sio? Lakini issue iko hivi, kama we ni mshabiki tayari wa Lil Wayne na kutoa uoga tu kwa namna moja ama nyingine, yani Lil Wayne sasa hivi yuko tayari na ametangaza rasmi kuwa albamu yake ya Funeral, umeona, kabla ya mwisho wa mwaka huu hapa lazima aitupishe, na albamu inaweza ikawa kubwa, naamini itakuwa kubwa sana kwa sababu design kama mashabiki wamemisi sana kwenye game, au sio? Huyu mnyama mkali, my brother from another mother, namzungumzia mtu mzima Lil Wayne, au sio? Lakini story nyingine tena pia ni kutokea huku huku Unyamwezini na kutanisha na mtu mzima anaitwa Kanye West, au sio? Moja kati ya washikaji ambao mimi nawakubali sana, moja kati ya marapa ambao kila muda ni muda wote wanakuwa ni wazuri sana kwenye game, au sio? Sasa huyu mshikaji na yeye design kama ameheadline sana mara baada ya kutangaza kuwa kujitoa kwenye ishu kubwa ya muziki wa kidunia, sasa hivi kujiingiza katika muziki wa gospel. Na huyu mshikaji albamu yake ya kwanza kabisa ya Injili itaitwa Jesus is King, au sio? Moja kati ya albamu ambayo itakuwa ina nyimbo takribani 12 hivi. Kama wanafunzi wa Yesu tutatambua ni watu 12 tu, au sio?